Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu, mahali popote ulipo unaendelea kunifuatilia na kunitazama. Ni siku tena nyingine ambayo Mungu ametupa kibali, ametupa afya, ametupa uzima, ametupa neema, ametupa uwezo tena wa kuweza kusimama kwa awamu hii ya leo. Natumaini upo mzima na mwenye afya njema kabisa, wewe ambaye unaendelea kunifuatilia na kunitazama. Jina langu naitwa Benjamin Mahega. Leo nipo kukukumbusha, unapoona dalili hizi ambazo unaziona ni dalili ambazo mwana wa Adamu yu karibu kuja. Unapoona changamoto hizi ambazo zinatokea kwenye baadhi ya nchi, usichukulie jambo la kawaida, mwana wa Mungu. Unapoona mambo kama haya yanatokea, elewa tupo katika siku za mwishoni. Dalili ambazo ziliorodheshwa, dalili ambazo zilitajwa, dalili ambazo zipo zinaonekana, dalili ambazo zinatupa kama taarifa ni moja ya dalili ambazo unaziona hizi. Tumeona nchi ya wenzetu hapo ina kama siku 4-5 hivi, nchi ambayo imeweza kupata janga la moto, lakini hilo janga haijulikani chanzo cha moto ni nini, chanzo cha moto ni nini. Na inabainika kwamba katika hiyo ajali au jambo nanili huo moto, nyumba sehemu moja, nyumba moja tu imepatikana ambayo haijaguswa na moto wowote, ambayo ni nyumba ya mtu, inasemekana nyumba ya Mkristo. Unapoona hizi dalili, unapoona hizi nyakati tulizonazo, ni nyakati ambazo tunapewa dalili kabisa au tunapewa taarifa ya kwamba mwana wa Adamu yu karibu kuja. Sasa cha kufanya ni nini? Cha kufanya ni wewe sasa kuchukua maamuzi yako, kupata kuokoka au kuchukua maamuzi yako ufate njia ambayo ipo sahihi. Ili janga au ili tukio unaweza ukaliona kwamba ni tukio ambalo limetokea kwa bahati mbaya. Hapana, ni mipango ya Mungu. Huwezi jua ndani ya huo mji kuna nini ambacho kilitokea, lakini ni Mungu ameleta hivyo. Na katika kuleta hiyo taarifa, elewa watu ambao mnatazama mnajifunza nini? Kuna vitu vinaachiliwa kwenye maisha ya watu ili watu wengine wajifunze. Unapoona tukio kwa mtu mwingine, na wewe elewa kwamba yaani ni kama elimu au ni kama funzo fulani upate kujifunza. Na ndio maana asilimia ya watu wengi sana wanaheshimu misiba, kwa sababu msiba unakupa taarifa ya kwamba na wewe utakufa. Msiba unakupa taarifa ya kwamba kuna watu na wewe watakuja wakusanyike hivi hivi kama jinsi ulivyoenda kukusanyika wewe wakuzike. Na ndio maana walio wengi sana wanaheshimu misiba kuliko kumheshimu Mungu. Sasa unapoona matukio kama haya yanatokea katika nchi mbalimbali, wewe ambaye nchi yako ina amani, ina usalama, ina kila kitu ambacho Mungu amekupatia cha neema, katika nchi zingine hamna. Unapoona sasa tukio kama hili, elewa sasa upo katika maandalizi sasa na wewe ya kuangalia moyo wako, je, umeuelekeza wapi? Kama moyo wako bado hujampa Yesu maisha, elewa nyakati tulizonazo ni nyakati ambazo tupo karibuni sana. Wataalamu na watu ambao wanaelewa wamejaribu kuhakikisha huu moto unazimika, lakini hawajafanikiwa kuuzima huu moto. Yaani wamepambana kwa namna yoyote, wamepambana huku na huku, mitambo ya kila aina imekuja pale kuhakikisha kwamba moto unazimika, lakini imeshindikana kwa sababu chanzo cha moto haijulikani, na imeweza kuasili vitu vingi vya watu wengi. Watu wamepoteza vitu vingi sana. Nyumba nyingi za gharama zimeondolewa. Yaani unapoona sasa mambo kama haya, elewa tupo katika nyakati ambazo ni nyakati za mwishoni kabisa. Huu moto sio moto wa kawaida. Huu moto ndo kama moto ambao ulitokeaga enzi hizo katika Sodoma na Gomora. Hivi hivi moto ulishuka, moto wa ajabu sana. Ndio moto uliotokea katika nchi ya wenzetu. Sasa Watanzania tufanye nini?
Watanzania sasa, kinachotakiwa, nchi yetu ni nchi ambayo ina amani kwa kiasi chake, ingawa ni nchi ambayo ina mambo mengi sana, lakini tunaweza tukasema ni nchi ambayo ina amani kwa kiasi chake kwa neema ambayo Mungu ametupa. Sasa hii neema ambayo tumepewa na Mungu, basi tuitumie hii neema kuelekeza tumwelekezee Yesu. Yaani sasa hii neema tulionayo, basi tupate kumtanguliza Yesu kwa kila jambo ambalo tunalifanya kwenye nchi hii ya Tanzania, kwa sababu ni nchi ambayo kidogo tunaweza tukasema tuna uhuru kidogo, yani tuna uhuru kidogo, ingawa watu wanauawa, watu wanapoteza maisha, lakini ule uafadhali upo, sio kama nchi za watu wengine ambazo ndo kama hizi ambazo tunaona moto unawaka nini. Hebu jiulize leo huo moto ungekuwepo hapa Tanzania, labda tuseme umeshukia mkoa fulani, hebu jiulize watu wangapi ambao wangepoteza maisha, asilimia ya watu wangapi ambao biashara zao, mambo yao, majumba, maana tunaona majumba pale yameangushwa na moto, yamewaka moto, na chanzo cha moto hatujui ni chanzo ni nini, yaani hatuelewi kwamba yani chanzo cha huo moto ni nini, lakini ni taarifa ambayo Mungu anatupa. Niliwahi siku moja nikazungumza wakati wa ajali ya gorofa pale Kariakoo, nilisema unapoona matukio ya ajabu ajabu kama haya, elewa kwamba tupo katika dalili za mwisho, na hizo dalili sasa, wewe ambaye unaangalia, elewa ya kwamba utubu sasa. Yani tupo katika nyakati ambazo inatakiwa kila mtu sasa aokoke, auelekeze uso wake kwa Yesu. Yani lazima kila mtu ili awe salama. Unajua haya maisha tulionayo duniani ni maisha tu ambayo yanapita, tunapita. Sasa tunatafuta ule uzima wa milele. Lazima kila mtu autafute ule uzima wa milele. Unapoona tukio au janga ambalo limetokea katika sehemu fulani la kutatanisha, la kidunia, lazima ujue hiyo ni taarifa ambayo tunapewa. Kwa hiyo kwanza, kitu cha kwanza tunatoa pole sana kwa hiyo nchi kwa kupatwa na hayo maasi au changamoto hizo. Hamkupanga wala hamkujua nini kitakachokuja kutokea, lakini ni mapenzi ya Mungu. Elewa, kila jambo linapotokea lina maana yake kwa Mungu. Kwa hiyo unapoona hiki kitu, mimi nawasihi sana Watanzania, unapoona hiki kitu elewa tupo katika siku za mwisho. Kinachotakiwa ni nini? Kinachotakiwa ni kuokoka sasa. Yaani kama unasubiria kwamba nitaokoka baadaye, basi muda tulionao ni muda mfupi sana. Muda tulionao ni muda mchache sana. Muda tulionao ni muda ambao yani muda wowote mwana wa Adamu anaweza akashuka. Muda tulionao sio muda tena wa lele mama. Muda tulionao sio muda wa kutafuta pesa. Muda tulionao wa sasa hivi ni muda wa kutafuta uso wa Bwana, ni muda wa kutafuta makazi ya milele, ni muda wa kutafuta uzima wa milele wa kila mwanadamu ambaye yupo hapa. Haya maisha yanapita tu. Leo angalia katika nchi ya wenzetu, hebu jiuliza kama ingekuwa ni nchi ya kwako ingekuwaje? Alafu hilo tukio linatokea mazingira ambayo upo, jiulize ungekuwaje? Je, ndo wewe unayesubiria ya kwamba nitaokoka baadaye? Ndo wewe ambaye unasema tu mimi nitaokoka? Mwana wa Mungu, kwa sasa hatuna wakati wa kupoteza, hatuna muda ambao tunaweza tukasema ya kwamba tusubirie nitaokokaga mwaka kesho. Haupo huo muda. Muda tulionao ni muda wa hatari sana, ni muda ambao taarifa mbalimbali zinatoka, ni muda ambao kila nyakati na kila saa tunapewa taarifa kuhusiana na ujio wa Yesu. Kwa tupo katika nyakati ambazo ni ngumu, dunia ipo mwishoni, dunia ipo mwishoni, dalili zote zilitabiriwa, sijui yani kila kitu ambacho kilitabiriwa leo tunakiona kipo tayari kimeshaanza kutokea. Elekeza moyo wako kwa Yesu, mtangulize Yesu kwenye maisha yako. Okoka mwana wa Mungu, upate uzima wa milele. Mungu akubariki sana. Amen.